Katika shughuli yetu hii ndogo lakini iliyokuwa muhimu kabisa. Lakini la pili, naomba niwashukuru na nyinyi nyote. Naamini kwamba hakuna hata mmoja ambaye kaja hapa kufata chakula, kwa sababu najua kuna wengine hapa walikuwa wananiuliza mbona hapana kaimati, kwa sababu kazi misi kaziacha nyumbani, na kuna wengine wameacha mambo makubwa makubwa matamu matamu. Kule Zanzibar wanasema kaacha mahanjumati yake, lakini kaja hapa kwa ajili ya kuja kuadhimisha hili ambalo limetuleta. Mimi kwa kweli sina maana, nasema kwamba mtu ambaye kakupa muda wake huyu kakupenda sana, kwa sababu kakupa kipande katika uhai wake. Akikupa nyumba kama hii hoteli, ana uwezo wa kuipata tena, lakini akikupa sekunde yake moja, hiyo ndio imetoka kwenye bando lake la maisha, haipati tena. Kwa hivyo huyu huwa kakupenda kweli kweli. Maneno mengi yamezungumzwa juu ya madhumuni na kilichotukutanisha, sina haja na yamezungumzwa na mtu ambaye ingawa naona wengi kijana, lakini jina lake linaashiria na maneno yake yanaashiria uzee wake. Maanake kwa kwetu au kwa Kiarabu anasema shaib, maana yake ni mzee. Sasa ingawa ni kijana lakini ado shaib maana yake ni ado mzee kwa maana nyingine, na mnamsikia katika maneno yake yana akhlaki za kiutu uzima na busara na hekima zake. Sasa sipendi ni haribu haya aliyozungumza, lakini moja tu la kukumbusha ni kwamba ni hii alama ambayo tunaionyesha kwenye shughuli kama hizi. Hii tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani, kila wakati na tuone kwamba ni neema kubwa sana. Tunaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini hii kuna wengine nchi nyingine wakitaka kutumia utajiri wao wote walionao wa nchi hawawezi kujenga hili la kwamba watu wa madhehebu tofauti, wa mirengo tofauti, wa itikadi tofauti, wa jinsia tofauti, mmekutanishwa na jambo la imani, jambo la kuwa pamoja. Tunazungumza hapa kwa furaha, tunazungumza hapa kwa upendo, na hili kusema kweli manake ni fursa ya kwamba nchi hii hatuna sababu ya kuwa na mgogoro, hatuna sababu ya kwamba tusiishi kwa amani. Muhimu sana ni kwamba tusiichukue hii for granted. Hii leo tunayo, tuendelee kuijengea misingi ya kuitunza. Hii kama kuna tunu, basi nadhani tunu namba moja ni hii. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu tupo viongozi mbalimbali, tupo viongozi wa vyama, tupo viongozi wa dini, tupo viongozi wa taasisi mbalimbali. Niwaombe jamani, kila wakati hili tulikumbuke. Hapa imekuwa kama ni ushahidi. Naomba tusichukulie kwamba hii basi imekuja kwa sababu sisi ni Watanzania. Tuichukulie ni neema Mwenyezi Mungu, na neema kawaida yake ili iendelee kuwepo ni kuishukuru, na kuishukuru ni kuitunza. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mkinishukuru nitawazidishia. Na kushukuru si kusema alhamdulillah. Kushukuru ni kutunza kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Kwa hivyo mimi nawaombe sana kwamba hili kila mmoja kwa nafasi yake tuliendelee kulijengea misingi ya kulitunza na kuliendeleza, iwe ni sehemu yetu ya shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Napenda kuwaweka tena wawahi katika ibada nyingine. Naomba kuwashukuru sana kwa dhati, na waomba pia niwaombee au tuombe sote kwa pamoja kwa wanaofunga, wanaoendelea na saumu, basi Mwenyezi Mungu awajalie saumu zao zitakabaliwe na wapate kheri na tupate kheri katika nchi yetu kutokana na saumu hizi na ibada hizi. Lakini pia niwaombee turudi salama kule tulikotoka. Asanteni sana.
Ametupa afya, akatupa akili kwa kiwango ambacho tukaweza kuona umuhimu wa kuratibu jambo hili kubwa sana la kijamii. Lakini pia namtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama msemaji wa maandalizi wa hafla alipopendekeza kwamba na sisi waalikwa tuseme chochote katika kile tulichokiona, basi nami nitumie fursa hiyo kusema. Tunachokisema ni kwamba wamefanikiwa ndugu zetu walioandaa hafla, kwa sababu wamesema kwamba lengo lao ni kutwita ili tuweze kufurahi. Kwa hivyo mimi napenda nitamke kwamba tumefurahi kama vile ambavyo tunataka tufurahi. Kwa kweli tumefurahi sana, na tumefurahi kwa sababu nyingi. Tumefurahi kwa sababu tumekutana watu wa kaliba mbalimbali, jamaa, ndugu, marafiki. Tumepata muda wa kubadilishana fikra, kupeana mawazo, tumebadilishana mawasiliano, wengine tumefanya ahadi za kukutana katika matukio. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kula kwa pamoja, na tumekula ambacho kila mmoja kimemridhisha. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa chakula ambacho kimefurahisha katika hafla hii ya leo. Hatuna mengi ya kuzungumza zaidi ya kukiri tu kwamba tumepokea heshima mliotupa, mkatuteua sisi wachache kutoka katika jamii kubwa ya Watanzania kwamba tuje kwenye hafla hii ya leo. Tunashukuru sana kwa heshima mliotupa. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunasema Mwenyezi Mungu akupeni kilichokuwa bora kulikoni ambacho mlichotupa. Tuna pia mtatualika vile vile katika mambo mengine makubwa, na sisi tunawaahidi vile vile tukiwa na jambo la muhimu tutakualikeni vile vile. Asanteni sana. Asalamu alaykum.